Kiukweli mimi nitashindwa sana kuzungumza juu ya hili na sina uhakika juu ya hili kwa sababu moja, kwa siku ya leo mimi sijawasiliana naye. Mara mwisho nimeongea naye Jumapili ndo nimeongea naye. Kwa hiyo jana Jumatatu sijaongea naye, leo pia sijaongea naye. Kwa hiyo nitakuwa muongo kuanza kuzungumza hili kwa sababu pengine ni maneno ya watu na sijamuuliza wala pia yeye hajaniambia chochote.
Exactly. Lakini umeona kama
Sijawafuatilia, but kuna mtu mmoja tu alikuwa ame screenshot akanitumia, akanionyesha, akaniuliza na nikamwambia mimi sifahamu. Kwa hiyo mimi bado kiukweli sifahamu juu ya hilo.
bwana mshikaji akakushauri uende kwa mganga pia. Na mimi ni Kasamalo, niko na Stani Bakora. By the way, kuna unyama ambao ameuvaa katikati ya interview ataonyesha, na kwa kuwa Stani anasema anapendaga kusema ukweli. Sasa yeye ndo atatuambia ukweli, hivi viatu thamani yake ni shilingi ngapi? Ni ile ambayo tunaiona kule katika mitandao. Stani, inakuwaje mzee?
Bwana poa poa ndugu yangu.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Stani, huwaga una maintain appearance yako mara zote. Vitu vitatu ambavyo vinakufanya Stani a maintain muonekano wake kila kukicha, kwa sababu huzeeki. Kuna vijana wamekuja juzi kwenye tasnia, lakini wakiumba kidogo tu wanazeeka, lakini umeendelea ku maintain, umeendelea kuzungumziwa.
Tunadhani tu kuendelea kufanya kazi na nadhani Mungu ameamua kuwa pamoja na mimi tu. Basi na kwa sio ujanja sio nini. Mwenyezi Mungu tu mwenyewe amependa mimi niendelee kuwa hapa. Yeah.
So kama unalala mapema, maana sio ukitaka kuto kuzeeka inabidi ulale mapema.
Hapana, wala hamna. Nadhani mazoezi pia, kama hutaki kuzeeka mazoezi pia, milo hivyo. Lakini mbona mimi naona kama sisi tunaendelea kuzeeka tu.
Unakuja na Stani yule ambaye tunamuonaga wakati yule anaanza, jamaa kafanana na msanii fulani, msanii fulani, na Stani huyo kama Stani huyo ndo yuko vizuri kuliko Stani yule wa ujana.
Nimesoma. Yule sasa alikuwa mwembamba nini, njaa kali. Saizi kidogo alhamdulillah.
Okay. Sawa. Umeendelea kuwa mtu peace kwenye maisha yako, kila mtu anakuzungumzia Stani ni mtu fulani hivi poa sana. Hata kama atakuwa amekasirika hawezi kukuonyesha. Unafikiri kwa nini watu wengi wanakupa sifa nzuri? Au unafuata ule msemo wa hayati Dr. Mwinyi, Dr. Ali Hassan Mwinyi kwamba maisha ni hadithi, basi jitahidi uwe hadithi nzuri. Kwa kweli ni kitu gani ambacho unakufanya unakuzungumzia kwa mazuri sana?
Mbali na kusema kwamba maisha ni hadithi, jitahidi uwe na hadithi nzuri, lakini pengine mimi kwenye upande wangu huwa naangalia sana kesho yangu. Kwa ndo maana sipendi kumkwaza mtu yoyote kwa sababu siamini sana kesho yangu. Pengine yule ninayemkwaza ndo anaweza kuja kunisaidia kesho yangu. Kwa hiyo napenda kuishi poa na kila mtu ili walau tunaweza kuja kusaidiana hapo mbeleni. Yeah.
Okay, sawa. Nataka niingie katika personal life yako by the way. Stani, unajua baada ya muda gani kuwa umeoa, yani unakuwa sasa mume wa mtu baada ya muda gani? Maana tunaona kama hela ushapata Stani. Kigamboni kule kuna sehemu inaitwa kwa Stani, yani kwamba respect tayari kwamba kuna levels ushazivuka. Lini tutegemee kumwona Stani anakuwa mume wa mtu?
Tuombe Mungu, hivi vitu huwa vinatokea tu. Yaani huwezi kusema kwamba nitakwambia eti mwaka huu si nini, lakini tuombe Mungu. Mungu panapo majaliwa yake basi inshallah tutafika huko, kwa sababu ni jambo jema na jambo la heri pia.
Lakini marafiki zako wengi waliokuzunguka Stani unajua hawajaoa. Inawezekana sasa kwa marafiki zako inachangia kutoka kuingia katika ndoa wewe.
Hapana, hapana, wala sidhani. Na wapo ambao wameoa, kwa sababu kuna mtu kama Kitale ameoa. Kwa wapo ambao wameoa, wapo ambao hawajaoa, lakini mi sidhani kwamba inanisukuma eti kwa sababu kuna wapo ambao hawajaoa basi na mimi nisioe. Hapana, ni vibe langu tu mwenyewe. Kuna siku vibe litanyanyuka, nitaoa.
Au unahofia zile step alizopitia mwanao Dula?
Hapana, hapana. Kila mtu na tabia zake na kila mtu na lifestyle lake. Kwa hiyo sidhani kama alichokipitia yeye naweza kupitia. Mimi naweza kupitia kingine kabisa kikawa tofauti na yeye.
Yeye unavyomwona ndoa tena igusi yule Dula.
Nani? Hamna, nasikia ana mpango tena wa kuoa.
Na yuko serious safari hii.
Ana mpango wa kuoa. Kwa hiyo na sisi tunaendelea kumuombea heri pia.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao walikataa ngoma yake Ubaya Ubwela kwa sababu aliwasema vibaya nyinyi Simba.
Aliwasema vibaya, nadhani hiyo tungewaachia sana sana mashabiki wa Simba. Mimi mwanangu wala sina shida naye. Kama kuna sehemu aliteleza basi pengine mashabiki wa Simba wengine washamsamehe hivyo.
Watu wanasema naomba sana misamani. Leo anakuwa mbabe, baada ya muda fulani hivi anakuja kwa unyenyekevu, unajua niliteleza, akili za pombe nini. Kama ni mtu ambaye anajiamini fulani hivi anawasha gari moto, alafu muda fulani anaanza kuzima switch.
Inatokea hiyo, kuna time mtu unakuwa unateleza, na uzuri mtu akigundua kosa lake akiomba msamaha, basi nadhani ni jambo jema kabisa hata mbele ya Mwenyezi Mungu.
Okay.
Yeah.
So, speak about hili mwanao Konde Boy, Harmonize. Tumeona leo bwana kidogo imekuwa ni story kubwa sana, ameachana na mpenzi wake Posh. Hii ni baada ya kuunfollowiana, kufuta zote picha. Stan ni mtu wa karibu sana na Konde Boy. Kinachoendelea behind ni cha kweli wawili hao wametengana ama ni upepo tu umepita?
Kiukweli mimi nitashindwa sana kuzungumza juu ya hili na sina uhakika juu ya hili kwa sababu moja, kwa siku ya leo mimi sijawasiliana naye. Mara mwisho nimeongea naye Jumapili ndo nimeongea naye. Kwa hiyo jana Jumatatu sijaongea naye, leo pia sijaongea naye. Kwa hiyo nitakuwa muongo kuanza kuzungumza hili kwa sababu pengine ni maneno ya watu na sijamuuliza wala pia yeye hajaniambia chochote.
Lakini umeona kama mmenifollowiana. Yaani kila mtu amemfollow mwenzake.
Mimi sijawafuatilia, but kuna mtu mmoja tu alikuwa ame screenshot akanitumia, akanionyesha, akaniuliza na nikamwambia mimi sifahamu. Kwa hiyo mimi bado kiukweli sifahamu juu ya hilo.
Lakini still unatamani kuona wawili wapo katika ndoa.
Yeah, mimi natamani pia, yani mimi furaha ya mwanangu basi ndio furaha yangu pia. Mimi naipenda kuona akiwa na furaha. Pengine naye akiwa na furaha ndio wengine tunapata hata hayo maokoto.
Kwa hiyo unakotaga kwa Konde.
Sasa si mwanangu, sasa mtu ana hela naye nitakosa kuokota.
Kwa lakini uokotaji wako uko vipi? Maana tumeona kuna watu wanaokota kwa Konde lakini uokotaji wao lazima apige makelele.
Sasa mimi unaona, mimi unajua tunashinda kutofautiana. Mimi sio chawa wake. Mimi ni mwanangu. Yaani mimi ni close friend. Ndio maana unaona pale kuna watu mkifika getini utaulizwa maswali, wapi? Subiri ngoja pigwe simu. Mimi mlinzi akiona gari yangu ananiambia ingiza.
Wana familia.
Yaani ingiza ndani. Kwa hiyo mimi ni mwanangu. Kwa hiyo mimi nikienda nikisema shida yangu atanisaidia. Na kuna nyakati hata bila kusema atanipa tu.
Kuna muda ukimpigia simu tu Konde unashangaa mama ting ting ting.
Yaani katika mtu ambaye hanaga kona kona wala acha kukoa, hana wala anicheleweshi. Ni Konde. Nikimwambiaga tu chap, yani unashangaa tu umepokea.
Ana mbambamba watoto mjini wanasema hivyo.
Ndio hivyo mwanangu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na hizi stories sasa hivi Harmonize amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wanazungumziwa by the way. Yaani Harmonize akifanya jambo lolote lile lazima liende viral. Kwa kweli una define kwamba Harmonize sasa hivi ni tayari msanii mkubwa kweli kweli kiasi kwamba hata akiandika nukta imekuwa ni story kwake yeye.
Anyway, Harmonize ni mkubwa sana bro. Yaani inawezekana mtu usilione, lakini mimi ndo nakwambia Harmonize ni mkubwa sana. Ndio maana umeona hata kakohoa tu, lakini watu kile kikohozi wanakipenda. Maana kuna vitu watu wanaandika Insta story, watu hata hawavishikilia, hawavifuatilii kwamba mtu fulani kaandika kitu Insta story, lakini Harmo anafuatiliwa mpaka Insta story. Yaani hata akiandika kitu Insta story still kinakuwa kinazungumziwa. Kwa hiyo Harmonize ni mkubwa sana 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 sana. Ndio maana unaona hata akifanya show yake anayofanya ni ya moto. Yaani hela ni ya moto anayofanya.
Okay.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Fike mahala ache kujishindanisha pia na watu, maana tayari watu sometimes bado wanaendelea kumcompetition Harmonize na baadhi ya watu. Ifike mahala ache kumcompetition maybe hata na godfather wake alomtoa.
Ye kama watu wanamshindanisha ni yeye, lakini kwa mimi ambavyo namfahamu sidhani kama yeye anashindana. Yeye anashindana na maisha yake kwa sababu ni mtu ambaye ana dream kubwa sana, na mimi ni mtu ambaye pia namuona mbali sana. Kwa hiyo wanaoshindanisha ni watu, lakini yeye wala hashindani.
Okay.
Yeah.
Sawa. Nataka nimalize na wewe hapo. Vitu ambavyo natamani kutoka kwa Stani kuvifahamu. Sifa hizi mwanamke akiwa nazo, Stani hata kesho anatangaza ndoa.
Ndoa nadhani mimi tu mwenyewe nikiamua, lakini mimi mbali na yote napenda mwanamke mwenye hofu na Mungu, mwanamke mwenye kunisikiliza na pia mwanamke mwenye kujituma. Lakini vinawezekana vyote vingi, sijui upendo, sijui nini, vikabebwa na hofu ya Mungu, kwa sababu mtu akiwa na hofu ya Mungu basi atakuwa na upendo. Mtu akiwa na hofu ya Mungu hawezi kukudharau, atakusikiliza mwanaume wake. Kwa sana sana napenda mwanamke mwenye hofu ya Mungu.
Mwanamke akikuomba hela kwa mara kwanza unamdefine vipi?
Inategemea tuna muda gani. Tumekutana siku ya kwanza, ya pili, kwanza nakutathmini. Tupeane hata kagepu kidogo tujuane. Hela ni ngumu, tunazitafuta kwa shida sana. Kwa hiyo
Uongo gani mwanamke akikupa kuhusu hela unajua hapa huu kanipanga hapa? Uongo gani ambao mwanamke akikutumia tu message ya kuomba hela, yani kuna ile sababu akikupa unaona hii sababu ni ya uongo, anataka hela akatumie.
mwingine anakuambia eti sijala mpaka saa hizi. Utasikia sijala mpaka saa hizi. Ni noma sana. Basi ndio hivyo, tunasaidiana. Sisi tunakwama, wao wanakwama, tunasaidiana mwisho wa siku.
Okay. Okay. Sawa, tumalize la mwisho. Kwa level uliofikia, ni washikaji gani ukisikia hii interview, ukisikia kipande hichi, wakijiona na sifa hizi, basi wajue moja kwa moja weke distance na Stani Bakora?
Yaani mshikaji, sijakuelewa sana.
Yaani mshikaji, yani kwa yote ambaye anasikiza interview, akijiona labda na sifa ambazo hapo unazitaja wewe kama yeye anazo, basi moja kwa moja weke distance kwamba hawezi tena kuwa na karibu na Stani Bakora ama ushikaji hauwezi kuendelea tena kama anazo hizi sifa, iwapo utagundua.
Mnafiki, mtu mwenye kuongelea ongelea watu pia. Mtu ambaye pia yani akili yake haiwazi mbali, kila siku anawaza hapa tu. Yani starehe, kwa sababu Mimi na imani nahitaji sana watu wanaowaza mbali ili na mimi nifike mbali. Kwa hiyo tunaweza tukawa tunaongea, sababu mimi siwezi kuwa na uadui na wewe, lakini huwezi kuwa ndo ile yani kwamba kufa na kuzikana, kwa sababu mimi napenda mtu ambaye anani challenge kila siku ili na mimi nipate hasira ya maisha. Yeah.
Ushakuwa na mshikaji akakushauri uende kwa mganga pia?
Yupo.
Bado una mshikaji naye?
Sidula Makabila.
Okay. Alikupeleka kabisa kwa mganga.
Nilikataa. Nilikataa.
Okay, sawa. Tumalize viatu hivi bana Omari. Onyesha. Maana tumezoea kuona tu wasanii wakubwa tukasema wasanii wana hela, kumbe Stani ni
Anakuaje bro?
kumbe Stani Bakora naye anavyo. Hivi vinaitwaje?
Yeah.
Dola ngapi?
Hivi ni kama dola 1,000 hivi na.
Dola 1000.
Mi bwana kwa hela ya Tanzania tu kwa 2,800,000.
Viatu vya Stani Bakora.
2,800,000 ambayo hela nyingine aliniongezea Harmonize. Hela nyingine alikuwa amenipa yeye. Kuna mwanangu mmoja anaitwa Landism yuko hapa Sinza hapa Bamaga, ndio alikuwa ameleta hivi, ndio nikavichukua kwake pia. Yeah.
Na pensi?
Hii pensi pamoja na t-shirt nimechukua kwa mwanangu Sharobaro wa Insta.
Hizi bei za hapa hapa nyumbani.
Bei za hapa hapa tu nyumbani.
Pengine kwa nini bei ya hiki kiatu ungeamua kununua bodaboda ikiongezea hela?
Mimi mwenyewe najuta, yani hamjui tu vile ambavyo najuta, lakini ndio hivyo fashion zitatua, ila najuta. Yaani nakivaa kwa kwenye mtu hata mwenye 2 milioni anicheki jamani. Nauza.
Unauza bei ya hasara.
Bei ya hasara, mwenye 2 milioni anicheki. Roho inauma hawajui tu. Na hamu anisamee nauza hata kama ndo kaniongezea.
Umeshindwa kuvumilia.
Siwezi. Siwezi kwa kweli.
Bwana kibongobongo hivi viatu sijui ungenunua kwa shilingi ngapi, lakini Stani Bakora alimwaga dola 1000 plain, si ndio?
Dola elfu moja, mambo ya dola mpaka tukalculate, na sasa sijui dola inaletea ngapi. Sijui dola inaletea ngapi, lakini hizi ni mimi kwangu mimi ni 2.8. Mimi nimelipa hela ya Kitanzania, kwa hiyo 2,800,000.
Milioni 2,800,000. Hongera bwana.
Bana, thank you so much.
So basi kwanza Stani Bakora, by the way, viatu hivi ni milioni 2,800,000 kwenda 9. So I hope utakuwa umeenjoy. Hana lolote ambaye analifahamu kuhusu Konde na Posh Queen, licha ya kuwa ni mtu wa karibu na Konde, lakini hana hiyo taarifa. So keep watching. Brother, thanks for your time.
Thank you so much.